Ni Planet Bongo.
Oh yeah.
Mara ya pili sasa nawaona wakiwa wanakuja pamoja.
Yeah.
Nini kinaendelea kati yenu? Tuwekeni wazi, tuambieni ukweli.
Inawezekana group wetu.
Lolote linawezekana.
I don't know. I don't know. I don't know.
I don't know.
I don't know.
Why not?
I don't know. Why not? Why not?
Kama ka group hivi karosa.
Maybe it can happen. Why not?
Mimi nafikiri ni pendekezo la mashabiki kwa sababu tunaona comment nyingi za mashabiki wakitaka kitu chengine kati ya Aslay na Nandy. Kwa hiyo tukaona isiwe taabu kuwauzi mashabiki zetu, ikabidi tufanye kitu chengine mimi na Nandy, lakini hiki tumefanya kama ni nyimbo ambayo tumefanya kama copy, tayari ishafanywa na watu tayari, wasanii wa zamani wakina Nasma Hamisi, kuna wazee wetu wengine wakina Kacha Group wa Zanzibar.
Yeah.
Sisi tumeifanya kama kuirudia tena, lakini mimi na Nandy tumeona kama sauti zetu zinaweza zikafanana.
Hivi mashabiki wanavyoona mnafanana kwenye kuimba, siku tu akaamua mashabiki, lakini
Mimi
Jamani mdate.
jamani tunaomba kidogo ianze kapo hapa.
Ndio mnawadetisha hivi.
Mashabiki lakini comment kama 15 hivi.
mashabiki
Aslay kama fresh.
watakuwa
Kwani shilingi ngapi?
Eh?
watakuwa wamevuka mipaka mashabiki.
Sana.
Sasa nimeona ile Boomplay kwenye video yenu ya wimbo mpya.
Yeah, inapita pale.
Subhali.
Subarkheri.
Subarkheri.
Kheri.
Nini kinaendelea? Au ndo yale mambo ya muziki kipindi kile unaona makampuni yanashirikiana na wasanii?
Ya, pia ni moja ya kampuni ambayo inaweza kusema imesimamia kwenye namna moja au nyingine katika kazi hii.
Project.
Ni idea yao, sio?
Ya.
Hii ya kufanya nyinyi pamoja wimbo huu ni.
Ya, anaweza kusema pia ni
Kwa nini unaweza ukasema una uhakika au?
kwa sababu idea sio ya wale peke yake, lakini naweza kusema video ni idea yao pia.
Kuna wao wapo.
Okay.
Ya.
Haya bana.
Nani kwanza mmemuona?
Kafanya nini?
Kama kaingia kwenye chandarua hivi, hizo chandarua nini hizo nini?
Umri unamruhusu.
Yeah.
Kapendeza sana by the way.
Hivi
That's sad.
Aliye kudesign kuvaa hivi ni nani?
Jojo style.
Jojo.
she's doing great.
Ni yule
Njoo tukusikie mama.
Cover ya Vanessa Mdee.
Njoo kwa mamangu.
Yeah.
Awe?
Cover ya Vanessa Mdee ile cover ile amevaa kile kinguo pia yule manzi ndo kafanya.
Ah.
so
Ndio, yani net tu hiyo kasha design yani.
Yeah.
Mbona kama rahisi au?
Asa rahisi.
Mimi najiuliza kitu kimoja. Nimeisikia mimi mpaka sasa hivi siwezi kutamka hilo jina la hiyo nyimbo. Ni Sosubawa.
Subarkheri.
Subal khairi.
Haiwezi ikawaletea shida kwamba jina kidogo lilikuwa linatusumbua tukaenda kutafuta na kulisema.
Kiswahili.
Sijui mwakili.
Kwanza haiwezi kuleta shida kwa sababu sio kwamba ni geni kwamba ndo tumekuja nalo kwamba Subarkheri, ni watu wengi wanajua kuhusu jina la Subarkheri na ni kitu ambacho kinazungumzwa pia na watu wa zamani na ambao wameshasikia sana hii nyimbo zamani, kwa hiyo sio kitu kigumu sana.
Subal khairi mpenzi waona.
Habari za asubuhi.
Juzi jana tulikuwa na Vanessa, tulikuwa tunazungumza ile pumzi ya mwisho.
Yeah.
Walifanya kitu kama hicho, wakaenda kwenye familia kule wakazungumza na wahusika, vitu vikaenda sawa. Upande wenu nyinyi hiyo mmefanya?
Au uongozi tayari ushafanya kitu kama hiko na tayari kwanza hii ngoma ililipiwa, ilifanyika kama nilivyokuambia, walifanya nani Kacha Group, baadaye akaja kufanya jamaa mmoja aitwa Yaya, ni mwimbaji wa zamani ambaye sidhani kama watu wanamfahamu, lakini baadaye ikafanywa na Nasma Hamisi, baadaye tukalipiwa na sisi tumeifanya. Kwa hiyo tuna haki.
Mna kila sababu ya kufanya hiyo ngoma.
Ya.
Nandy, game kwa sasa hivi wewe na Aslay, kwa siwezi kusema Aslay anachipukia, lakini kwa vijana wa rika lenu mko on top sana.
Kwa vijana.
Okay.
Mnadhani kuna kila sababu, tumekuwa tukiona wasanii wa mbele wakifanya hii kwamba mnapojiona labda mna chemistry fulani mnaweza mkafanya hata album mka release kwa pamoja. Mnaanza kufikiria hivyo kwamba mashabiki lakini wanatuhitaji sana mashabiki.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana kabisa.
Mbona ndio umemwangalia kwanza Aslay?
Oh yeah.
Yeah?
Swala la album au mnaendelea na hicho kitu?
Ni idea yeah, ni project ambazo uongozi wake na wangu unakaa unaongea hivyo vitu. Kwa hiyo yani nimeona kama
Chambuso, njoo. Usipate tabu Nandy, njoo.
Eti
Njoo mzee baba.
Nipo mkuu.
Kama shabiki naomba album ya sana na represent kabla hajapost Instagram.
Yap.
Inakuwaje?
Fresh mkuu.
Kuhusiana na album ya Aslay na Nandy.
Nadhani soon inakuja katika mwezi wa pili tarehe 14 nadhani tutakuwa na album mkononi.
Haya ndo mambo tunayotaka haya.
Afu Chambuso ulikuwa ya Moto Band, ulikuwa na vijana wengine wengi tu.
Yeah.
Mbona Aslay tu? Wale wengine imekwaje?
Kuna sababu nyingi za kuwa mimi na Aslay peke yake.
Zipi?
Nyingi tu.
Kama moja mbili.
Mimi nadhani nataka tupate muda zaidi wa kuongea.
Acha.
Leo tutatambulisha nyimbo tena tufanye mambo ya nyimbo.
Mimi kwa taarifa niliyoko nayo ni kwamba Aslay Chambuso anatembea tu mbele, lakini Vicky Kamata ndo anasimamia mchongo mzima. Is it true?
Ah, uongo hapana.
Sasa kama mbona
Lakini anahusika wewe kama kwenye shughuli zenu wala hayupo
Au si
sasa kama Viki anakamata zile video za Temeke za nini?
kabisa.
Ndio watu naunga unga, vyombo viende. Chambuso 200,000.
Haya, sawa basi tukaisikiliza hiyo kazi. Alafu pia nataka mniambie kwa nini hii, kwa nini huu wimbo kama nyimbo za zamani za kushirikiana mwanaume na mwanamke ziko nyingi. Kwa nini pale? Nini kilitokea?
Subal khair.
Subarkheri, Subaru, ikumbuke Subaru, afu ichukue kheri iweke pale.
Alafu na yo ndio kazi.
Subarkheri. Eti Aslay, niambie hiyo, kwa nini mlichagua wimbo huu?
Nafikiri ni nyimbo ambayo sisi wenyewe tulivyoisikia mara kwanza tukaimba mule mule studio, watu wengi walifurahi wakaipenda. Kwa hiyo tukaangalia kwanza mashabiki walikuwa mule ndani tu wameipenda vile, na watu ambao naweza kusema sio wengi wanaojua muziki. Na pia ni nyimbo ambayo naweza kusema rahisi kwa upande wetu, kwa sababu Nandy anaweza kaimba kiawe mwanamke na mimi naweza kaimba kiawe mwanamke.
Afu na kingine pia tukiangalia tunaingia katika msimu fulani hivi wa Valentine nini,
Yeah. Sasa hapo ndo kwenye mchongo hapo.
msimu wa mapenzi yako. Tunawasogeza karibu mashabiki, nadhani wanaelewa.
Yeah, ndio. Sasa.
Akili za kibiashara hiyo.
Mimi kuna kitu kimoja kama mna notice jamani.
Yeah.
Nandy, Luludiva na baadhi ya mabinti una hang out sana na Luludiva, maana naona kama mna sound sometime kama hata kucheka midondoko ile ya kuongea.
Hapana.
So mwanao.
Hapana.
So mwanao.
So shoga yake.
Social yake.
Wanaonana onana tu.
Kwa hiyo itakuwa ni yani ni flow za kimjini hizi. Kwa hiyo inabidi tupite humu ili wanaongea hivi.
Mabinti wengi wa mjini wanaongea kidogo, niseme mademu wengi wa mjini michafuko.
Oh yeah.
Kwani naongeaje?
Haya, sawa basi tukasikiliza hiyo kazi alafu tarudi kumalizana na Aslay pamoja na Nandy leo hapa kwenye Planet Bongo. Kwa hiyo watu wamejiongeza na nini, mziki mzuri. Najua itakuwa dedication nzuri sana wakati wa Valentine kwa wale ambao wanapendana, kujuliana kheri, eh?
Yeah.
Una hali gani wewe? Unaendeleaje mzima? Mimi nakuwaza wewe ujue. Sky salama kwa penzi lako.
Ndio maana
Hivi Aslay yule mpenzi wako yule ambaye unamwimbiambia sana nyimbo, akisikia mawe kama haya inakuwaje?
Eti whatever.
Yani hali tu pale home.
Nani wewe?
Anazidi kuvurugwa yani.
Nazidi kuvurugika.
Anazidi kuchanganyikiwa.
Mara Mungu wa maji ya ng'ombe, mara suba alhera, naona utaniua wewe.
Wewe acha tu.
alishawahi kujaga hapa Dogo Janja tukamuuliza sababu za yeye faida za kudate na wanawake kidogo waliomzidi umri. Hii pia inatajwa sana kwa Aslay. Faida zake?
Kweli?
Mimi sidate na mwanamke anazidi umri.
Yule mwanamke mdogo vile kama mama jamaa.
Sijawahi. Ndio.
Kuna posti iliwahi kupostiwa na Nandy mwenyewe, ya? By herself. Akiwa amekasirika sana kwa watu kusema maneno kwamba ana date na Billnass, bosi wake.
Nasi.
Niambie hisia zilizokuwepo pale mpaka ukaona you know what, mimi natoka na nawaambia watu kwamba hoya haiko hivyo inavyoonekana.
Well, nadhani kila mtu ameshaona ile povu ambalo nimeshalipost Instagram. Sidhani kama itakuwa ni ina umuhimu sana kulidiscuss tena. Ni ishatoka, nishaiongea kwa sababu wakati ule ndo hisia zangu zilikuwa pale pale, nimezitoa and then nikaandika basi imepita.
Kwani kuna ubaya kudate na bosi wako?
Hilo siwezi kuzungumza kama kuna ubao kuna uzuri.
So ni sahihi kudate na eti?
Hapo mtu mbili, hapo mtu mbili. Wanawake wanaongea. Tulie. Relax Aslay, relax Aslay.
Hi, hi Nandy.
Mimi nafikiri tufanye subal khairi kwanza jamani.
No, no, no.
Tuachane mambo mengine haya.
Subarkheri, subarkheri,
Yeah.
By the way pia kama ufahamu kuhusu Nandy, Kivuruge katika Bongo Flava Top 20 ndo namba 1.
subarkheri.
Yaani ndo ngoma ambayo imesimama namba 1 wiki iliyopita.
Oh.
Yeah.
Alafu hiyo kivu ukitoa inabadilikia.
Big up sana kwako, unafanya kazi nzuri. Kivu.
Ukitoa hiyo kivu inabadilikia.
Kwani Fifi unataka nini Fifi? Hebu njoo.
Umemaliza jamani, heri.
Ah, Kivuruge. Ah, unajua kuna Kivu ya kaskazini eh? Kule Kongo kule. Bwana Nandy, hongera sana. Kivuruge imekuwa wimbo pendwa kwa dada yani.
Kazi kubwa sana.
Yeah.
Mtu anaimba utafikiri yeye ndo Nandy, yani hisia zote unaziona.
Asante sana, asante sana.
Haya, sasa tunashukuru sana jamani, kila la kheri.
Asante sana.
Album tunaisubiri pia hiyo.
Tutakutana huko sehemu tofauti. Najua shows
Inshallah.
Waimbe kidogo.
zitakuwa ni kweli ujue.
Alafu bana inabidi waimbe. Chukua hiyo nani hapo, hii Subarkheri ambayo imetuweka hapa ndani.
Oh yeah.
Inabidi tutege sikio kidogo tuwasikilize ili bato kidogo hapa.
Alafu kweli. Biti mnaisikia vizuri kabisa. Aya. You good? Sorry, so pole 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 pole. Sawa.
Ana subarkheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Kawa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako.
Machozi unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako.
Wengine we achomozi na kupenda peke yako, wengine we achomozi na kupenda peke yako.
Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako. Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako.
Why?
Haya bwana, shukrani sana kwa wote ambao mnasikiliza Planet Bongo. Time ya kwenda kuanza ngumu nyeusi ndo hii. Tupo na Baisa Babylon Biz Mbwa Koko.
Hii ni Planet Bongo.